Kwa siku ya jana mjadala umekuwa mzito sana hadi siku ya leo umeendelea kuwa ni mjadala ambao of course umeendelea kutake over sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni issue ambayo inahusiana na Billnass na Master J hiyo bana, ambaye siku ya jana ameweza kusema kwamba Alikiba sio msanii, by the way ni mbana pua tu na aweze kushindana na sio msanii ambaye anaweza akahusishwa kwenye kufanya live. Kwa hiyo asishindanishwe na msanii ambaye anaitwa Bien kutokea pale nchini Kenya, ni 254. Sasa wasanii wameendelea kutoa maoni yao juu ya kauli ambayo iliweza kuzungumzwa jana, akiwemo Wolper, yeye akasema kwamba Master J hakuwa sahihi kwa kile kitu ambacho amekizungumza kwa siku ya jana kwamba Alikiba sio msanii ambaye anaweza kufanya live performance. Sasa kwa upande wake huyo hapa ambaye ni B Level Baba akatoa maoni yake pia kuhusiana na hicho kitu, yeye kwa upande wa Master J. Lakini namuona Juma Jux kwa siku ya jana ameweza kuzungumza juu ya kitu ambacho kimeweza kuhappen. Msikilize Juma Jux kwenye kauli yake ambayo kuhusiana na Master J kuweza kuzungumza juu ya Alikiba. Mimi naitwa Chris JR, msikilize Master J, msikilize Juma Jux kwa siku ya jana ambacho alikizungumza mara baada ya kuweza kuulizwa vipi akifanya kazi, vipi maoni yake baada ya kuweza kufanya kazi kwa kitu ambacho kiweza kuzungumzwa na Master J kuhusiana na Alikiba. Juma Jux alifunguka in this way, unaweza kumsikilize alichokuwa anakizungumza kwa siku ya jana.
Inauia ugumu gani kusema kwamba wasanii wa Tanzania wanakuwa wanabana pua sana?
Namheshimu sana Master J, ni producer mkubwa sana ambaye tumemwangalia. Unajua maoni yake na heshimu. Na naamini kila anachokisema kina maana ndani yake ukikiangalia. Mimi am a positive person. Mtu yote anaosema kitu sikiangalii kwenye ubaya, tunakiangalia kwenye uzuri. Kwa hiyo kama kasema vile, na kuna vitu ambavyo inabidi tujifunze kutokana na kitu ambacho amekisema. Kama wewe ni bora, basi kuwa bora zaidi. Kama wewe sio bora, jitahidi uwe bora. That's it.
Kwa maana hiyo, Jux, unaungana na kauli ya Diamond Platnumz aliyosema jana kwamba yeye anatumia maneno ya Master J kujirekebisha kimya kimya.
Yeah, mimi sio Master J tu. Mtu yeyote ambaye ananiambia kitu sikichukulii positive, I mean negative. Nakichukulia kama changamoto ya mimi kuboresha. Kama anakisema ni cha uongo, basi nitaendelea kufanya niwe bora zaidi. Kama ni cha ukweli, basi nitajiboresha zaidi. Kwa hiyo everything is positive. At the end of the day, we have to do something good. Yoyote awe Master J, awe mtu yoyote mwingine, ni vile vile tu, ni maneno yote ambayo yanakuja inabidi uyaangalie, atakuwa na maana yake ndani.
By the way, ni Juma Jux ambaye of course amezungumza juu ya kauli ya Master J ambayo iliweza kutolewa kwa siku ya jana. Yeye anakuambia anachukulia negative positive kila kitu ambacho kinazungumzwa, hachukulii negative au sio bana. Kwa hiyo anachukua maoni ya Master J juu ya kile kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na Alikiba kwamba sio msanii ambaye anaweza kaimba live performance. See you next time.